Kaya zaidi ya 25,000 zimeondolewa kwenye mpango wa kunusuru kaya masikini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF baada ya kugundulika kufanya udanganyifu. Hayo yamesemwa bungeni mjini Dodoma na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene, na kusema serikali itawachukulia hatua za kisheria viongozi na wanajamii waliohusika kwenye udanganyifu huo. Tuungane na Halidi Gangana kwa taarifa kamili.
Kijibu swali la msingi kutoka kwa mbunge wa viti maalum Sabrina Sungura lililohoji kuhusu maendeleo ya mpango wa kunusuru kaya maskini na changamoto ya fedha hizo kuwafikia ambao sio walengwa, Waziri George Simbachawene kwa niaba ya Wizara ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora amesema jumla ya maeneo yaliyolengwa kupatiwa huduma hiyo ni 161 kwa upande wa bara na visiwani, na zaidi ya kaya 25,446 zimegundulika kutokuwa na vigezo, hivyo kuondolewa kwenye mpango wa TASAF. Simbachawene amesema kwa mkoa wa Kigoma pekee kaya 1020 zimeondolewa kwenye mpango, huku akisema serikali itawachukulia hatua wale waliohusika kwenye udanganyifu na kutoa onyo kali kwa wanaoendelea kudanganya, kuandikisha na kutoa taarifa zisizo na vigezo kwenye mpango wa TASAF.
Kwenye baadhi ya maeneo, Kigoma ikiwa ni mojawapo, baadhi ya jamii na viongozi walifanya udanganyifu na kuingiza majina ya kaya ambayo sio maskini sana na kuziacha kaya zinazostahili. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuona changamoto hizo, TASAF imefanya mapitio ya orodha ya kaya zilizoandikishwa na kufanya ukaguzi wa nyumba kwa nyumba na kuziondoa kwenye mpango wa kaya zote ambazo sio maskini. Zoezi hili ni endelevu na ni la kudumu. Kaya zote ambazo si maskini na ziliingizwa kwa makosa au kwa makusudi katika orodha ya kaya maskini zitaondolewa.
Katika hatua nyingine, serikali imetenga zaidi ya bilioni 290 kwa ajili ya ukarabati wa viwanja vya ndege nchini, zikiwemo bilioni 10 kwa ajili ya uwanja wa ndege mkoa wa Mtwara ambao ukarabati huo unatarajiwa kumalizika Julai 2016. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Edwin Ngonyani amesema hayo wakati akijibu swali la msingi juu ya ukarabati na utengenezaji wa miundombinu ya kiwanja cha ndege cha Mtwara iliyoulizwa na mbunge wa Mtwara Vijijini Hawa Ghasia.
Ukarabati na upanuzi wa kiwanja utahusisha miundombinu yote ya kiwanja ikiwemo taa na mitambo ya kuongozea ndege pamoja na majengo. Kazi hiyo ya uandaji wa mpango kabambe na usanifu wa awali inatarajia kukamilika Julai 2016.
Kikao cha tatu cha bunge la 11, kikao cha 34 kinaendelea mjini Dodoma, ambapo mapema leo hii Wizara ya Fedha na Mipango iliwasilisha hati ya makadirio ya mipango na matumizi kwa bajeti ya wizara hiyo ya mwaka 2016 2017. Khalid Gangana, TBC.